Yes, bala mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, natumai kwamba mzima afya, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumanne, Tuesday, what you choose, ni Februari 6 mwezi wa pili mwaka 2024, na taarifa leo inatoka moja kwa moja kule katika klabu ya wananchi ni Yanga Sports Club mara baada ya kuweza kupata ushindi goli moja na kuondoka na alama pointi tatu zote muhimu katika mechi ya jana pale katika dimba la Azam Complex dhidi ya Walima Zabibu kutoka makao makuu ya nchi Tanzania kule Dodoma. Hawa si wengine ni Dodoma Jiji FC, na goli pekee la Young Africans liliweza kufungwa na Mudathir ya Zanzibar Finest zao kutoka kule visiwani Zanzibar. Leo klabu ya Young Africans imeweza kutoa taarifa kwamba atakuwa na jambo kubwa, klabu kubwa, na wameweza kuposti kupitia peji yao Instagram kwa kuandika jambo kubwa, klabu kubwa live, Yanga saa 4 kamili asubuhi watakuwa na jambo lao kubwa, kwa maana kubwa, klabu kubwa. Ndio hivyo ambavyo wameweza kuposti taarifa hiyo kwamba jambo lao kubwa, lakini pia na klabu kubwa, kuna kwenda kutangazwa kitu kikubwa ndani ya klabu hiyo kubwa. Lakini pia nakumbuka kuwa Young Africans inaenda sambamba ikiazimisha miaka 89 tangu klabu yao ya Young Africans kuweza kuanzishwa mnamo mwaka 1935 na mpaka hivi leo ni wanasherehekea miaka 89 tangu ilipoanzishwa klabu hiyo. Nini ambacho kinakwenda kuzungumzika zaidi katika jambo hilo kubwa asubuhi ya leo pale saa 4 kamili asubuhi? Ni kusiendelea kubaki ndani ya TV yako ya Mashishi TV kuweza kukufahamisha nini ambacho kinakwenda kuzungumzika na waandishi wa habari, ambapo jambo kubwa lakini pia klabu kubwa Young Africans watakuwa wana jambo lao saa 4 kamili asubuhi. Lakini pia watu wengi wanasema huenda labda ni mkataba ambao unaenda kutangazwa kwa sababu Young Africans kuna klabu mkataba umeingia na hospitali kubwa duniani, lakini pia wanasema pia kuna uzinduzi wa jengo lao kwa sababu wameweza kufanya ukarabati, basi wanakwenda kufanya uzinduzi wa aina yake. Lakini watu wengi ndivyo ambavyo wanazungumza, lakini yote kwa yote saa 4 kamili asubuhi ndicho ambacho kitaenda kujulikana kinagaubaga nini ambacho kinakwenda kutambulishwa kwenye hilo jambo kubwa ndani ya klabu kubwa. Endelea kubaki ndani ya Mashishi TV. Mimi official Mutra Msanoaji, Instagram ni follow kama hivyo, na pamoja na Facebook pamoja na TikTok kama Mutra Msanoaji, lakini pia kule Instagram to follow tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa, wa ila liqa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.